Uwezekano umeshawahi kulisikia jina Joash Onyango pengine kwenye mchezo wa kufuzu michuano ya CHAN kati ya Taifa Stars na Harambee Stars au kwenye kikosi cha klabu ya Gor Mahia. Kwa wafuatiliaji wa mchezo wa soka, hili si jina geni sana, hususan kwenye soka la Afrika Mashariki na Kati. Joash Onyango ni beki wa kati wa Gor Mahia na timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Pia katika msimu wa mwaka 2018-2019 alinyakua tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu nchini Kenya akimpiku Francis Kahata ambaye alisajiliwa na Simba, lakini kwa wakati huo alikuwa ni mchezaji mwenza wa Onyango katika klabu ya Gor Mahia. Mwamba huyu kutoka Kenya ambaye ni maarufu kwa jina la Ukuta wa Berlin ni miongoni mwa wachezaji wanaotegemewa katika kikosi cha timu ya taifa ya Harambee Stars, pia timu yake ya sasa Gor Mahia. Miezi kadhaa iliyopita alihusishwa na klabu ya Simba japo hakuna chochote kilichoendelea, na kwa sasa ameweka wazi rasmi kuwa anahitaji kuihama klabu ya Gor Mahia ambayo inakumbwa na tatizo la ukata. Na kwa mujibu wa Onyango, anasema klabu yoyote itakayohitaji huduma yake atakuwa tayari kwenda huko. Hii inaweza kuwa ni habari njema sana kwa mabingwa wa nchi kuipata sahihi ya mwamba huyo wa Kenya. Je, ni kwa nini kuna umuhimu wa Simba kukamilisha usajili wa Onyango hususan katika kipindi hichi ambacho wanakabiliwa na michezo mingi?
Hivyo ndivyo ilivyokuwa wiki tatu kabla ya usajili wa Joash Onyango kutua Msimbazi. SoccerData ilifanya uchambuzi huo ikijua fika kuwa Joash ni beki mzuri na anahitajika sana hasa na mabingwa wa nchi katika michuano ya kimataifa na hata ligi ya ndani. Katika uchambuzi huo tulionyesha jinsi gani Onyango ataisaidia Simba katika kupunguza idadi ya magoli ya kufungwa kwa msimu, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Video hii nimekuwekea hapo chini, lakini pia linki yake inapita hapo juu, unaweza kuitazama baada ya hii. Leo kazi yangu ni kukupa vitu kiufundi zaidi. Hapa tutamchimba Onyango anachezaje, ni mzuri katika vitu gani, tutaona jinsi atakavyofiti katika mifumo ya Simba na nafasi yake katika kikosi cha kwanza. Licha ya haya yote, pia tutaangazia udhaifu wake. Hapa tutapima, je, Joashi anatosha katika usajili wa Simba? Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tafadhali tuunge mkono SoccerData kwa kusubscribe. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Ili kujua Onyango ni beki wa aina gani, inabidi twende pamoja hadi nchini Kenya katika klabu ya Gor Mahia na timu ya taifa hilo Harambee Stars. Huko tutapata majibu haya. Onyango ni miongoni mwa mabeki visiki wa kati. Dimbani ni beki wa kati anayechezea upande wa kushoto, yani left central back. Hii inamaanisha kuwa yeye ndiye mwangalizi wa kwanza wa eneo la kushoto la ulinzi pindi beki wa kushoto anapoenda kushambulia. Kimuonekano Onyango ni beki mwenye umbo kubwa kama ilivyo kwa Serge Pascal Hawa au Kalidou Koulibaly wa Napoli. Licha ya kimo chake kutopaa sana hewani, lakini Onyango ni mzuri wa mipira ya vichwa. Anaonekana sana katika kuokoa mipira ya krosi kwa kutumia kichwa na hata kushambulia hasa kwa mashambulizi ya kona. Zaidi ya yote, Onyango ni mzuri wa kuingilia mipira, yani interceptions, na kucheza tackles zenye mafanikio. Onyango ni mzuri zaidi wa mipira ya one against one. Ni ngumu sana kwa mshambuliaji kupita wakikutana wawili uso kwa uso, haijalishi mshambuliaji huyo anajua chenga kiasi gani. Joashi yuko vizuri sana kwenye mipira ya 50 kwa 50. Hapa namaanisha pindi wanapokutana na mpinzani huku wakiwa na nafasi sawa ya kumiliki mpira. Joashi lazima ashinde. Hii huchangiwa zaidi na mwili wake kuwa mkubwa, mwenye nguvu na uwezo wa kucheza tackles na kuingilia mchezo. Mbali na hayo yote, Onyango ni mzuri kwa kupiga pasi lula fupi fupi na kujiweka katika maeneo sahihi ya kupokea pasi na kuendeleza umiliki wa mpira kuanzia nyuma. Hizo ndizo sifa zake za kiujumla. Acha tuingie ndani ya Simba kuona nafasi yake itakuweje na ataundaje muunganiko na wachezaji waliopo. Hadi msimu unamalizika, Simba ina wachezaji sita wanaoweza kucheza kama mabeki wa kati. Wachezaji hao ni Kennedy Wilson, Erasto Nyoni, Tyron Dos Santos, Yusuf Mlipili, Pascal Wawa na Flaga Vieira. Kati ya mabeki hao wote, Pascal Wawa ndiye beki aliyepata nafasi zaidi msimu huu kuliko hata beki mwingine. Msimu huu Wawa ametumika zaidi kama beki wa kati upande wa kulia, huku upande wa kushoto Sven amekuwa akifanya mabadiliko mara kwa mara kati ya Erasto Nyoni, Kennedy Juma na Tyron. Hii inamaanisha kuwa Onyango anaingia katika kikosi cha Simba huku changamoto yake kubwa ikiwa ni Kennedy Wilson na Erasto Nyoni katika eneo la beki wa kati upande wa kushoto. Ni rahisi sana kwa Onyango kuishinda changamoto hii kulingana na uhitaji wa kocha katika mchezo husika. Acha tuchimbe hapa kidogo.
Onyango ni mwepesi sana kufanya mikimbio ya pembeni pindi beki wa kushoto anapoenda kushambulia. Mikimbio hii humfanya awe mchezaji wa kwanza kuzuia shambulizi la kushtukiza upande wa beki wa kushoto. Nasema ni rahisi sana kuzuia kutokana na sifa zake nilizokutajia hapo awali za kupiga tackles zenye mafanikio, kuingilia mchezo na kupokonya mipira ya 50 kwa 50 na 1 against 1. Hii pia hurahisishwa na tabia ya Onyango ya kufanya mikimbio kulia na kushoto kulingana na mkao wa mpira na shambulizi, huku safu yote ikiwa katika mnyororo mmoja. Hii huifanya safu ya ulinzi kutokuacha nafasi kubwa kutoka beki mmoja hadi mwingine na kuzuia pasi mpenyezo nyuma ya mstari wao na hata kuleta madhara zaidi. Sifa hii ya Onyango itampa nafasi beki wa kushoto kushambulia bila wasiwasi, lakini pia ni uhakika kuwa mipira yote itakayotokea kushoto kama shambulizi la kushtukiza itaokolewa na Onyango. Tukiachana na sifa hii, Onyango ni mzuri akiwa na mpira mguuni, yaani kuanzisha mashambulizi kwa kupiga pasi fupi fupi na kujiweka katika maeneo mazuri kupokea pasi na kuendeleza umiliki wa mpira. Sifa hii sio ndogo hata kidogo kutokana na falsafa ya klabu ya Simba. Simba kabla ya Onyango, Wawa ndio alokuwa baba mlezi wa falsafa ya kuanzisha shambulizi kuanzia nyuma. Manula hujisikia huru kuanza mpira kwa kupiga pasi kwa Wawa, kisha Wawa kupiga kwa beki wa kulia kabla ya kuomba tena na kupiga kwa kiungo wa ulinzi, kisha pasi kupigwa kwa Kenneth Juma kabla ya kurudishiwa Wawa na kupiga ndefu pembeni mwa uwanja na kumkuta Dilunga tayari kwa kukimbiza mbele. Pasi za nyuma kwa Simba huwa zina faida kubwa hasa kwa zile timu zinazoanza na mshambuliaji mmoja, kwani pasi hizi wavuta viungo wao kusogea zaidi katika eneo la Simba na kuacha uwazi kati yao na mabeki na kutoa nafasi kwa Simba kuyatumia maeneo hayo ya wazi kwa kupiga pasi za haraka haraka na hata kufunga. Huyo alikuwa ni Wawa pekee, sasa hivi ameongezeka Onyango. Hii inamaanisha kuwa Simba itakuwa na utimamu zaidi eneo la chini, hasa katika kuwavuta timu pinzani. Timu kama Tanzania Prisons lazima zitafungwa kwa kutumia mbinu hii kutokana na uwezo wake mkubwa wa kuziba mianya ya pasi mpenyezo, lakini pia kukaba kwa kasi. Hii hukomeshwa zaidi na timu yenye mabeki wazuri wa kumiliki mpira eneo la chini kama ilivyo kwa Wawa na Onyango. Yaani ni rahisi kuwavuta zaidi na kuwashambulia kwa kuwashtukiza. Mbali na sifa hizi za kiulinzi, Onyango pia ni mzuri katika kuisapoti timu kushambulia, hasa kupandisha timu na kuifanya safu ya ulinzi kuchezea juu, high defensive line. Hii ni staili ya timu nyingi zinazocheza kwa kumiliki mpira, hivyo huilazimisha timu nzima kuwa na muunganiko na kucheza karibu karibu ili kurahisisha upigaji wa pasi fupi fupi, lakini pia kuifanya timu iwe ngumu kupitika kwa kutoruhusu pasi mpenyezo, lakini pia kuunasa mpira haraka baada ya kuupoteza. Staili hii imekuwa maarufu hasa baada ya kuanzishwa kwa sheria ya offside na kuwafanya mabeki kupanda zaidi juu na kuacha umbali mrefu kati yao na golikipa na kufanya uwanja kuwa mdogo. Hii ni miongoni mwa staili za offside trick. Staili hii hata Simba huitumia katika michezo mingi. Kwa mfano, hii ni mechi ya Simba dhidi ya Alliance. Simba ilikuwa inashambulia. Alliance walifanya uokozi kwa kupiga ndefu kushoto mwa uwanja. Tazama, huyu ni Pascal Wawa, anapiga kichwa kinachomkuta Kahata katika nafasi. Wawa ni beki wa kati, lakini tazama hicho kichwa amepigia akiwa wapi. Hii ndiyo maana halisi ya high line. Mabeki hupanda juu ili kusapoti mashambulizi. Sifa hizi pia anazo Onyango. Tafsiri yake, Simba inaenda kuwa bora zaidi katika staili hii ya uchezaji, kwani mabeki wote wakati watakuwa wanapanda na kuwafanya viungo wa kati, yani Miquissone, Chama na Kahata kushambulia kwa kuingia katikati ya box la mpinzani bila kuwa na wasiwasi wowote kiulinzi, kwa kuwa mabeki watakuwa wameziba vyema nafasi kati yao na viungo na safu ya ushambuliaji. Nitakuwa wa ajabu kama nitakwambia ubora pekee, acha tutazame udhaifu wake kama beki wa kati. Licha ya uzuri wote, lakini Onyango ni miongoni mwa mabeki wanaokosa kasi. Hii huiathiri timu pindi inapokutana na wapinzani wakimbizaji na wajanja wajanja miguuni, hasa katika mashambulizi ya kushtukiza pindi mabeki wanapochezea juu au beki wa kushoto anapoenda kushambulia. Lakini udhaifu wa pili ni uhatari wa tackles zake, kwani nyingi huwa ni zile za pointi ya mwisho kabisa. Hii inaweza ipatia timu pinzani faida, hasa akifanya madhambi ndani ya box, lakini pia kuna uhatari mkubwa kutokana na maamuzi ya mwamuzi husika, yaani badala ya tako anaweza kutafsiri kama tuta na kuipa ushindi timu pinzani.
Kwa udhaifu huu bado naendelea kupendekeza Simba isajili beki mwingine wakati mwenye kasi zaidi ya Wawa na Onyango, lakini pia awe kijana zaidi ya Wawa na Onyango, na cha mwisho awe na kiwango sawa au zaidi ya Wawa na Onyango. So far Onyango ni beki mzuri, bila shaka ataisaidia sana Simba katika michuano ya kimataifa na hata VPL. Umeuelewa uchambuzi huu? Kama ndiyo, na kuomba tuunge mkono kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Hadi siku nyingine, kwa heri.